Wanafunzi wangu wapenzi, nina furaha kubwa moyoni, kwani nimekuwa nanyi yapata siku nyingi sasa. Tumekuwa tukifanya kazi hii kwa pamoja na tumejipatia wafuasi wengi na wamemjua Mungu wa kweli. Tumeponya wagonjwa, viwete wametembea, vipofu wameona, lakini pia tumefufua na wafu.
Ndiyo Bwana.
Hii yote ni kudhihirisha ukuu na uweza wa Baba yetu wa mbinguni.
Glory to God.
Sasa wanafunzi wangu wapenzi, nina furaha moyoni na nina huzuni kubwa.
Huzuni?
Ndiyo maana nimeandaa karamu hii kuu. Nimetamani kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kufa kwangu. Amini, amini nawaambia, sintakula tena karamu kama hii mpaka itakapotimizwa katika ufalme wa mbinguni. Toeni mle. Huu ndio mwili wangu utakaotolewa pale msalabani kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mlapo kwa kunikumbuka. Kikombe hiki ni agano jipya litakalotolewa pale msalabani kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kumbuka. Wanafunzi wangu wapenzi, nikiwa na majonzi kwa moyoni, amini amini nawaambia, mkono wake yule atakayenisaliti uko pamoja nami mezani.
Usaliti?
Lakini mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyoandikwa, ila ole wake atakaye mwana wa Adamu, maana mtu huyo ni bora asingalizaliwa.
Je, ni mimi Bwana?
Hapana,
Mimi Bwana.
wewe
Au Bwana?
hapana, ni yule nami katika huyo ndiye atakayesaliti.
Ni mimi Bwana.
Rafiki, ulifanyalo naomba ulifanye kwa upesi. Msishangae, kwani nipo katika kipindi kigumu pia kuimaliza na baba yangu. Ni wakati wangu wa kuomba. Sasa amkeni, twendeni Getsemani.
Rabi, sisi sote tunajua uko kwenye kipindi kigumu, lakini tumechoka sana. Tunaomba
Petro, Petro, nataka